Kelele inaharakisha majibu. Majibu mengine hayatafanyika kwako mpaka umepiga kelele. Kwenye maisha ya kawaida na kwenye ulimwengu wa roho, kazi yao ni kukuzuia usipige kelele. Kazi yao ni kukumonita usipige kelele. Any time ambapo upigi kelele, hawatajua kama uko hapo. Kuna watu watajulikana wako mahali fulani kwa kupiga kelele. Na mimi leo nataka uchukue kwenye somo hili ya kwamba yako mazingira, ili vitu vitokee, jifunze kupiga kelele. Sema amen. Kelele inaharakisha majibu. Yako mazingira hautapata cha kwako mpaka umetoa kelele. Niliwasimulia siku nyingine, nilikuwa Marekani, ni mimi nilikuwa nimemisplace tiketi yangu, alafu nikawa nikijua kichwani tarehe ya kuondoka Marekani kurudi Tanzania ni tarehe fulani. Tarehe niliyokuwa nakumbuka ni tarehe ya kufika Dar es Salaam, sio ya kuondoka Marekani. So utaelewa ya kwamba siku ambayo ndege inafika Dar sio siku ambayo ndege imetoka Marekani. Kwa hiyo kuna siku nyingine inapotea njiani. So kichwani najua tarehe 15 nafika Dar. Kwa hiyo akili yangu inasema tarehe 15 naondoka Marekani, kumbe ni tarehe ya kufika Dar. Nimerelax. Tarehe 14 nina amani ya kutosha, nafunga funga vitu, napanga panga mabegi. Tarehe 15 nimeshawaambia wenyeji wangu ni tarehe ya kuondoka, na wenyewe wameniamini wakijua nime double check ticket. Ikafika tarehe 15. Imefika tarehe 15 asubuhi, kwa sababu ndege ilikuwa inaondoka mchana, wenyeji wangu wako pale wananiambia, mtumishi wa Mungu, tupe ticket tukusaidie ku check in. Unaweza uka check in kwa wenzetu kule, ka check in kutokea home. Kampatia ticket jamaa. Korokocha kwenye kompyuta, korokocha, korokocha, ikagoma. Jamaa akasema hapa naona inagoma, twenzetu huko kwa airport. Sawa, tukaondoka. Tukafika hadi airport. Wakati tukiwa tunaondoka kwenda airport, jamaa akaangalia ticket vizuri. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, ngoja nigeuze hapa afu turudi nyumbani nikwambie jambo. Nikasema kwa nini tugeuze? Akasema subiri. Ngoma ikapigwa U-turn, tulikuwa hatujafika airport ndani. Kufika nje amepaki gari, nikajua jamaa amesikia labda taarifa ndege imedelay. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, inabidi tuwasiliane na watu wa airline wa kuishi kwenye safari zijazo, kwa sababu leo ndege hii ilishaondoka tangu jana. Yani leo ndege yako ndio inafika Dar. Hapo nishachoka, nataka kurudi home. Mipango ishaisha ya kule. Unajua wakati mwingine akili kishamaliza majukumu ya eneo husika, unataka kurudi home, ni unataka kurudi home. Nishakaa hapa kama mwezi mzima. Nikamwambia bro, leo lazima niondoke. Akasema haiwezekani, ndege imeondoka jana. Nikasema sasa sikiliza, leo ndege ya kwenda hivi Tanzania iko haipo? Akasema kuwepo ipo, lakini wewe haupo kwenye ndege. Nikasema nipeleke airport. Twende twende. Haya, wakanipeleka hadi airport. Nikasema tukifika pale kwenye kucheck in, nyinyi kaeni mbali, niacheni kwanza nikapambane, nikishindwa sinatoka tu, itakuwa hivyo. Haya,